Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Gani? Mimi content zote zenye mimi ushoot, mimi huandika content zangu. Kama si kuandika, mimi huzisave kwa simu. Na mimi sijawahi taka kuongelea Wakare vibaya juu hata yeye ana feeling ni kama mimi. Wahenga walisemanga ati akili nywele, sijui akili ni nywele, akili ni nywele. Na kuna wengine wako nao mingi na iwasaidi. Nakutana na mtu hata mwenye sijui huko jana ananiambia, "Eh, naona ulichukua YouTube ya Wakare." I'm like, kwani YouTube ya Wakare mimi nilichukua nikaenda nayo wapi? Hakuna mahali Wakare ashainieditia video. Let me tell you the truth. Mimi content zangu zote mimi najitoleanga content.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Nimekuona kwa show kadhaa na Wakare. Hizo show nani alikuwa anatafuta?
Mimi.
Wewe.
Eh. Show ya kwanza yenye mimi nilitafuta ya kwanza ilikuwa Ruaka. Tulikuwa naitonga na jamaa, tulikuwa tuna work na jamaa anaitwa Master Kim. Master Kim ametutia show kama tatu hivi.
Mkilipwa?
Ah, tunaenda tu ku showcase what we have. Umeona? So tulienda shows kama tatu Ruaka. Tukakuja show ingine ikakuwa wapi? Kuna show ingine ilikuwa ukiingia Banana. Ukienda njia ya Bano huko, tulikuwa na show ingine huko tena. Show ingine tukafanya ilikuwa wapi? Show ingine ilikuwa Empire, hii nini?
Liquid
Liquid Empire, Kahawa West pale juu KU.
Bado hamlipwi?
Bado hatulipwi. So kuna show moja ilikuwa ya shule tuliorganiziwa na jamaa mwingine alikuwa MTZ. Tukaendanga hiyo show mimi na Wakare, wajamaa tu wengi wengi hapo. Tulikaa chini tukaandika script. Script nilitoa karibu 70% ya hiyo script. Yeye akatoa 30. Hapo hivyo na tulilipwa. Ndio ilitoka tukagawana ile kidogo kidogo ilitoka hapo. Hiyo ndio I guess show yenye Wakare anaweza sema aliorganize if I'm not wrong. Hiyo show peke yake ndio aliorganize.
Lakini zingine ndio
Hizi zingine mimi ndio nilikuwa na organize hizi show zote. Hata ile show ya KTN ya kuna show ilikuwa NTV. Kuna show fulani tulikuwa tuliendanga na NTV, mimi ndio niliorganize. Kuna show nyingine tukaipata Mathare huko, mimi ndio niliorganize hiyo show bado.
So turudi kwa story. So uka hiyo group tena ikavunjika.
Ikavunjika. Nikaform group yangu. So tumeng'ang'ana tuna group yangu, group yangu inavunjika, tunaamsha. Inavunjika like unajua kitu iko hapa, kuna unajua mkijoin group kuna wale watu wanakuja na good intentions na bad intentions. Unaona? Kuna ule mtu anataka tu abebwe kwa group. Ya ijulikanange tu ako kwa hii group ya acting anabebwa tu, hakuna kitu anafanya ndani. Na ukiongea yeye ndio wa kwanza kupinga. Unaona? Like unajua group inataka like tough decisions. Like mnafanya kitu yenye mnajua hii kitu itatusaidia. But kuna wale watu wanakuwa against it. Unaona? So watu hao wanatoka, hao wanaingia. Hao wanatoka, hao wanaingia.
So umekuwa kwa group karibu ni tano ama ni nne?
Karibu group tano.
So umejifunza nini kwa hizo group yote umeenda?
Trustworthy. Yani trust, like inafaa ukuwe mtu watu wanaweza kukutrust. Alafu inafaa ujue, inafaa ukuwe open minded. Umeona? Like inafaa ukuwe mtu mwenyewe unakubali hii watu walete mind zao, like mnaweza share. Kama wewe uko na hii, unasema uko na idea yako, like una accept idea za watu wengine. Unaona? Si ati juu sasa wewe ni group leader, ukikuja na kitu seme pa unataka kila mtu afuate hiyo kitu. Haiwezi. Unaona? Sikiza huyu, sikiza huyu, sikiza ule, alafu mcome up with one thing.
Haya. Nimesikia hizi kuna story nasikia sikia huku, sijui kama ni za ukweli, sijui kama ni za uongo. Umeongelea kuhusu Wakare. Nimesikia stories zanifikia ati hiyo YouTube yako uliibia Wakare, content alikuwa anakupatia, kila kitu alikuwa anafanya kwa hiyo group. As in wewe ulimtoka YouTube. Hiyo story iko na ukweli?
Hiyo story unajua si mara ya kwanza kuisikia, hii ni mara ya tatu nikisikia hiyo story.
Oh, hadi mimi nimekusurprise ni najua hiyo story.
Mimi hii ni karibu mara ya tatu nasikia hiyo story. Na hiyo kitu unajua inanikasirisha sana, acha nikwambie ukweli. Mimi YouTube yangu nimefungua 2020. Hata ukienda kuangalia ni 2020. 2020 hata mimi sikuwa naongea na Wakare, hata sikuwa najua kama Wakare ako Nairobi. Script yangu ya kwanza mimi nimefanya na Gospel Raisers, hata kama sijajua Wakare ako Nairobi. So sasa mimi nasikia tu kwa watu huku wakisema ati mimi nilimtoka YouTube. Nilimtoka YouTube gani? Nilimtoka YouTube gani? Mimi nasikia ma story huku nje. Unajua mimi sijakuwa nataka kujibu mtu, sijakuwa nataka kusema ati oh sijui ilienda, sijui kukaenda. Mimi sikuwa nataka story kama hizo. Juu hiyo ni kama upuzi. Tukianza kujibizana kwa vitu ndogo ndogo kama hii ni kama upuzi. Unaona? Huyu mzee anasema alikuwa ananieditia video, anajua kuedit? Hiyo ndio swali, anajua kuedit?
Eh?
Mimi stories nimesikia watu na watu kadhaa, lakini sitawataja.
Unaona? Sasa mimi ananiambia, mimi nasikia, mimi si hata wewe, si ati nini, mimi nimesikia story karibu kwa watu wanne. Unaona? Nimesikia karibu kwa watu wanne. Hiyo kitu acha nikwambie bro, hiyo kitu imenikasirisha sana. Sasa alikuwa ananipea content gani?
Mimi nimesikia ati
Ananipea content gani? Mimi content zote zenye mimi ushoot, mimi huandika content zangu. Kama si kuandika, mimi uzisave kwa simu. Na mimi sijawahi taka kuongelea Wakare vibaya juu hata yeye ana feeling ni kama amenisaidia sana, mimi hakuna kitu nimemsaidia. Hivyo ndiyo yeye ufeel. Na kama yeye ni mwanaume, mbona asikuje kunifesa anaambia watu? Kama uko na issue na mimi, kuja niambie mimi, usiende kuambia director. Kuja ambia mimi, Kijuba, niko na issue na wewe. Sasa ukienda kuambia director, kwani director atakusaidia na nini? Director si mimi. Hiyo kitu inakuanga imenikasirisha sana. Na up to date mimi nakutananga na ni salamu tu nakupita. Juu sasa huyu msee kila mtu ananionanga huko nje kama mimi ni fala. Mimi sijui watu wengine wanakuanga aje. Sasa sometimes inafaa tutumie akili. Unaona? Wahenga walisemanga ati akili nywele, sijui akili ni nywele, akili ni nywele. Na kuna wengine wako nao mingi na iwasaidi. Acha nikwambie kitu imenibo sana. Mimi hakuna mahali, twende tu kwa ukweli. Hakuna mahali Wakare ashainipea content. Hakuna mahali Wakare ashaini editia video. Let me tell you the truth. Mimi content zangu zote mimi najitoleanga content. Sikatai, there's a part kwa hii life amenisaidia, but si aanze kujibrag akisema ati sijui mimi nilimtoka YouTube. YouTube nilimtoka aje? YouTube yangu mimi nilifungua 2020 mwezi wa 6, hata ukienda kuangalia yake amefungua lini? Amefungua YouTube sijui akaanza akasema yeye ni dancer, akajiita sijui part timer. Usiku unachekea vitu serious kama hii. Akajiita part timer. Akadance dance kidogo akaacha, akarudi kuanza kushoot content. Mimi nilikuwa namsaidianga kushoot content. In fact mimi ndio nilikuwa namueditia video. Na hii siogopi kusema. Sijaiambia mtu but sababu yeye ameanza vitina, wacha sasa niseme mimi ndio nilikuwa namueditia video. Mimi ndio nilikuwa namueditia video. Hizo video zenye anashinda akisema sijui nini nini, mimi ndio nilikuwa na edit hizo video. Sasa anashinda ameanza kuambia hapo watu ati sijui ati nifungulie sijui nini sijui nini nikamtoka YouTube. Nilimtoka YouTube gani? Nilitoka, nilianzaje kumtoka YouTube? Na kama YouTube ni yake mbona asikuje kuchukua basi? Eh? Anashinda ameenda ameambia watu huko sijui oh, mimi huyu jamaa kama si mimi angekuwa mahali yako. Bana, ni grace ya God bwana. Unaona? Hii ni Mungu si yeye. Unaona? Sasa akianza kuhate saina tuko na akianza kuhate saina tuko hiyo chini ama hizi views 50 ni kitu ya mtu kuanza kuhate. Ni kitu ya views 50 ni kitu ya mtu kuanza kuenda ku create beef.
So in short Wakare ame create beef yako
Ame create beef na mimi. Beef yenye mimi sijui inatokea wapi.
So wewe personally uko na shida na Wakare?
Mimi sina shida ne. Acha nikuambie, mimi unajua kila mtu anakuanga na personality yake. Kuna ule tu mtu aliumba hizi entertain nonsense. Kuna vitu zingine huwezi entertain. Mimi na Wakare tulikuwa tunawaka pamoja. Ikafika at a certain time tukaanza kutumia kamera. Ikakuanga kila mtu anatoa 300 tunachukua kamera. Tulikuwa na msee mwingine anatoka Ruaka anaitwa Manu. Uncle Manu. Unacheki? So huyu msee cameraman anakuja, tukienda kuchukua Wakare tunapata Wakare ametoka. Tukimpigia simu sema, "Hey, mimi ndienda kushoot na watu wa Ruiru." Alitufanya hivyo karibu mara tatu. Na sasa tumekubaliana kila mtu anatoa 300. Tuko wawili. Unaona hiyo pesa itakuwa less. So inabaki tumebaki less. Tena tunaanza kukopa ndio tujaze pesa ya kamera. So mimi vile niliona hivyo nikaona huyu msee ni kama hayuko serious. Mimi nikajitoa. So hiyo miaka yote hajakuwa akiongea anything. So imefika this year ameanza kuona like hey, huyu msee consistency, huyu msee consistency, ameanza kuhate. Ameanza kuongea vitu zenye hakuna. Nakutana na mtu hata mwenye sijui huko jana niambia, "Eh, naona ulichukua YouTube ya Wakare." I'm like, kwani YouTube ya Wakare mimi nilichukua nikaenda nayo wapi? Kwani unafikia kwani kuiba YouTube ni rahisi?
Si rahisi.
Unaona? So hiyo mdomo mdomo ndio nasikia imenikasirisha sana. Mimi sina beef naye. Kama yako na beef na mimi shauri yake. Kila mtu afocus na maisha yake. Ni content creator. Ako si ako na nini? Si ako na content. Shoot content yake aeke kwa YouTube yake. Umeona? Like hii industry ni kubwa man. Si industry ni kubwa, si kitu ya kuanza kubeef na mtu sababu sijui mtu amefanya nini ama amefanya nini.
So in short, Kijuba, wewe na Wakare mnaongea ama muongee?
Mimi siongeangi naye. Tukipatana tu ni salamu, kila mtu ameenda zake. There's no way utafanya watu wanione kama mafi huko nje alafu unakuja kuanza kuni na kuongelesha sasa tukisema. Na kuongelesha tukisema nini? Tukisema nini? Juu after all hata unanichekea chekea hapa hivi ukienda behind huko hivi unaanza kuniongelea vibaya. Ya nini? Ya nini? Mimi hakuna kitu namuomba, yeye hakuna kitu ananiomba. In fact yeye ndio msee inafaa kuje close tuanze kuwork tuone tunasonga mbele. Unaona? Kuna kitu mimi siwezi pata yeye anaweza pata. Kuna kitu mimi naweza msaidia yeye anisaidie. Sasa badala afikirie hivyo yeye anafikiria kuniharibia tu jina. The other day tumekuwa hapa kwa matanga nikasikia akiongea tu vibaya hapa hivi. Nikamsikiza tu. Nikasema huyu hata akianza kuniongelea mimi, yeye anajua jani hivi ndio nifike hapa mahali penye nimefikia nimepitia nini? Anajua nimepitia nini?
Yeye ajui. That's why mi upush tu. Kila siku mi upush. Na acha nikwambie, kama Mungu alipanga kitu itakuwa, itakuwa. Usiwahi force. Unapata? Hata leo ati director aniambie leo mimi si feel kama kukushutia video. Haifai ni force. Mungu, hiyo ni mipango ya Mungu. Unaona hii maisha inakuanga kama script. Destiny hiyo ni destiny, like imeandikwa itafuatia hapo, hata uforce aje. Unaona kama tu Mungu aliandika utapitia mahali fulani ndio ukuwe successful, hata uforce aje. Kama si yako si yako. Unaona? Alafu hii acting is like a calling. Kama hujaitwa uwezi. Stop forcing issues. Kama una talent, hauna talent. Enda cheza sukuti kwa barabara huko, ache kusumbua watu hapo ukisema sijui ati watu wanafanya nini.
Wakare kwa talent.
Mimi sijui kama ako na talent.
Haya KJ, na mbona ina sound kuwa emotional kwako?
Ah, huyu mzee bwana ameniongelea sana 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 sana. Ameniongelea sana. Huyu mzee inafika point anasema mimi nilimwibia vibuyu bwana. Hiyo ni nini? Vibuyu ya maji hii ya shilingi 50 mimi naweza enda kuiba. Eh? Namuuliza ananiambia tu vile ulitoka kwangu ndio kibuyu ikapotea. Like how seriously bro, hiyo ni aje? Eh? Mimi unajua mimi sijaongea mbaya kuhusu mzee. Mimi nakuanga nimempea respect sana. Lakini ikifika at a point haya anaanza kuniongelea vibaya kwa watu. Sasa hii kila mtu huku nje anajua stories zangu. Hata kuna wasanii nilikuwa na work nao sasa wamekataa ku work na mimi, wanaona kama mimi ni mtu mbaya. Sasa ukiambia watu mimi sijui kukaa na watu, kwani wenye na shoot nao nakaa nao aje? Nakaa nao aje? Alafu mimi siwezi kaa na ule msee mwenye ukileta idea, we kazi yako tu ni kupinga. Hii idea inakuja tufanye hivi, unapinga. Tukileta hii unapinga, ah, unataka aje? Na wewe ukitoa idea, yako hutaki tuweke suggestions zetu ndani. Unataka ufanye tu vile wewe unataka.
So Wakare alikuwa hivyo.
Hey. Wewe ukitoa kitu, ukisema kitu tu unataka sisi tufuate kitu yenye unasema. Na wewe huwezi fanya kitu yenye sisi tunasema. Kwani wewe ni nani? Si uende uunde group yako na watu wako ufanyange hizo vitu zako huko. Ama utafute vitu yenye utakuwa unafanya huko hivyo na watu wenye utakuwa una command ukipeleka vile unataka hivyo. Unaona? Hey, as long as uko na YouTube yako fanya vitu yako, si lazima uongelee mtu vibaya. Ama kama kuniongelea vibaya namwekea chakula kwa meza ni sawa, mimi namruhusu aniongelee vibaya. Aenda atafute microphone na speaker aweke pale 45, aanze kuambia watu vile alinisaidia, aanze kuambia watu vile alikuwa ananieditia video, aanze kuambia watu alikuwa ananiandikia content. Hey, kama ndio namwekea chakula kwa meza, mimi I'm well with it. Aenda azishinda ametangaza tangaza huko hiyo. Unaona? Ah, hata mimi leo mimi na wewe sasa tukipitana. Mimi okay, ulinisaidia nitashukuru. Mimi nilikusaidia shukuru na ishe. Haina haja niende kutangaza tangaza huko na influence wengine wanaambia ati ule jamaa mnafanya naye, oh, huyo jamaa hajui kuishi na watu, sijui jamaa ni nini, ya nini? Itanisaidia na nini? Keke leo mi tuseme kwa mfano leo nianze kukudestroy wewe. Hakuna kitu itanisaidia nayo. I'll remain the same person. But leo nikiku uplift nikwambia, hey, huyu jamaa anakuanga hivi poa kwa hii na hii na hii, huyu jamaa anaweza kueditia video vizuri hivi, nimeambia mtu fulani huko. Huyo mtu atakutafuta siku moja umueditie video. Umeona?
Ni kweli.
Like we have to sell other, inafaa tuuzane in a positive way. Unaona? Hakuna mtu ana udhaifu, kila mtu ako na udhaifu. Lakini sasa kama umeona udhaifu ya mtu, huyu mtu ako hivi na hivi, unaenda kumtangaza tangaza huko nje, unamsaidia na nini? Hakuna kitu unamsaidia na. Na kama huyu msee anaona kuna mali alinisaidia pakubwa sana, akuje nimlipe basi hiyo usaidizi yote yenye alinisaidia. Akuje nimlipe. Na nasema tu hapo direct, akuje nimlipe, aache kupiga piga mdomo huku nje. Kwani anasema alinisaidia, mimi sikumsaidia?
Okay, tukimalizia Kijuba. Wewe unaweza angalia kamera umwambie, umpe tu message yako. Kama uko na ubaya na yeye ama kama hauna, angalia tu hapo mwambie.
Message yenye mimi naweza tu mwambie kama ni mwanaume akuja ni face aniambie vitu alikuwa anasema. Unaona, mimi sina ubaya na yeye. Yeye mwenyewe ndiye anatafuta ubaya na mimi. Mimi nanyamaza na story inakuja. Na nyamaza story inakuja. Na nyamaza story. Mimi kuna message hapa hivi dem alinitumia akaniambia hata mimi Kijuba sasa sitaki kushoot na wewe. Sijui nini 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 nini, nikashangaa like, hey.
Dem tu wa group.
Hey, imefikia hapo. Imefikia hapo. Mimi nikamwambia ni sawa kama Mimi sijaikosana naye.
Na mko sana.
Ameshapewa mambo, ameshapewa mambo. Unaona? Nimekwambia bro, vitu zingine si za kuforce. Kama kitu ina flow, wacha iflow. Kama iwezi wachana nayo. Unajiforce ya nini? Utajipea stress hapo ukufe bure sababu ya kitu. Mimi ukianza unani hate sababu sijui huu mzee amepata views 50, sasa unaanza kuhate, una hate ya nini? Na sasa ningekuwa nime make it. Hizi video saizi zingekuwa zinajiuza zinapata 100K views, ningekuwa napitia nini sahi? Kama tu hii kidogo tu, hii consistency kidogo tu hii hapa na pale hivi, mtu anakuchukia hivi. Na ikianza kujipa atakuchukia aje? Mimi sijaibishana na mtu, nabishana na mtu ya nini? The purpose ya kufungua YouTube ikuwa kubishana na mtu.
Ilikuwa kujituma.
Kujituma.
Hii content creation ni kama business. Unaona? Uza business yako, fanya business yako kwa njia yenye wewe unaona iko sawa. Unaona? Hata kama ni wewe, kama unaona ukiuza sabuni yako shilingi 50 na wengine wanauza 60, kama unaona hivyo ndio unaweza, ni sawa. Lakini si ati uanze kuambia wale watu wengine ati sabuni ya ule jamaa bwana inakuanga, hapana. Unaona? Chenye mimi nafuata pale ndio wewe unafuata. Wacha tuende tu win wote. Mimi leo nikisikia wewe umewin, I'll clap for you, najua siku yangu itafika. Unaona? Si ati nikikuharibia sasa ati ndio nda make mbele yako. Naweza kuharibia na bado umake mbele yangu.
Aya, Kijuba, nikuulize tu swali moja. Beef yako na Wakare, kuna watu wa group wameingilia kiplani ama?
Mimi hata siwezi allow mtu wa group aingilie. Mwenye mi like lately kuna vile na feel kwa hii group yetu kuna watu walijitoa tu polepole and I feel ni hiyo influence. Unaona? But mimi siwezi taka kuingiza, mimi siwezi taka kuingiza mtu mwingine ndani juu hao wajui penye mimi nimetoka na mse. Juu most people mimi nimepatana tu na huku hivi after bibi kuachana na Wakare ama tukiwa na Wakare. Unaona? So siwezi taka kuingiza watu wa group ndani. Mtu mwenye ana feel like okay, Kijuba leo mimi nimefika mwisho kuwork na wewe, mimi naenda kuwork na Wakare. Mimi sina issue. Go. Umeona? You just go. Siwezi sikia vibaya juu this is a journey. Na kwa safari kuna vitu zingine zitatoka, kuna vitu zitatoka na kuna vitu utaokota. Life must continue. Unaona? Life lazima iendelee. Kama kuna mtu ana feel kufuck na Kijuba, ni tiresome, it's okay. But mi nashukuru wale wasee wenye wananishika mkono. Mi nawashukuru sana. Kama hawajaijua mi wenyewe nashukuru. Juu si rahisi tu mtu kuacha shughuli yake kuja kukusupport. Unaona, ni ngumu sana. Huwezi pata tu mtu ametoka huko amekuja kusupport na hakuna kitu namlipa. Juu position yenye mimi niko na saa hii, siko kwa hiyo position inaweza lipa mtu. Juu hata nikisema nimlipe natoa wapi pesa? Unaona? Mimi nashukuru sana. Juu amenishikilia mkono kufikia penye nimefikia. Yeah.
Okay, maybe uko na kusema ya mwisho tukimaliza.
The last thing yenye naweza sema ni just to thank the hawa wasee wenye wananisupport, ma fans. Manze mimi nashukuru sana. Video zangu lately zimekuwa zikifanya fiti, hata kama kwa kina ndoa episode, nini episode 2 haijafanya fiti, but episode 1 ilifanya fiti. Mimi nashukuru sana. Juu wenyewe mtu tu kuchukua time yake aende YouTube aanze kuangalia content yako, alafu najua si ni watu local bado hatujaika mizizi sana. Alafu pia brand yangu naona mmeisukuma sukuma huku nje, naona watu wakivaa ma t-shirt zangu, of which nashukuru sana, mimi ni support sana. Kwa wale haters, nyie endeleeni tu kuhate, haina shida. Me I'll stay positive. We kama uko na negative thoughts ni sawa we, lakini mi nashukuru wale wenye tunasonga nao fiti.
Okay, so guys, thank you for the time you have been with us.
Say what you